Wanachukua wao, na muda mwingine utakuta ofisi ya mwenyekiti na mtendaji wanabifu. Kwa nini? Mtendaji kufanya majukumu ya mwenyekiti. Mwenyekiti yupo, lakini mtendaji ana block ili mwenyekiti asitekeleze wajibu wake. Niombe sana, niwaombe maafisa watendaji wa kata, wa mitaa waheshimu nafasi za wenyeviti na mkao kuheshimiana, sababu wote mnawasilisha serikali moja na mnawasilisha chama kimoja. Jambo la msingi, niombe makatibu, katibu mkuu Mheshimiwa Daniel Chongolo, makatibu wa mikoa, wilaya na kata, fuatilieni, wafuateni wananchi, waelezeni namna Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anavyoupiga mwingi. Msipoongea na wananchi hawawezi kuona yale ambayo Mheshimiwa Rais anayofanya. Upotoshaji umeonekana mwingi, baadhi ya wanasiasa wa vyama vingine wakipotosha utendaji wa Mheshimiwa Rais, wakipotosha utendaji wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na Mama Samia amejitoa kwa 100%. Anapambana usiku, anapambana mchana, anapambana jioni, anapambana asubuhi, lakini hatuoni madiwani wakizungumza wananchi. Labda sijui mtaani kwenu, lakini mimi sijawahi kuona. Mimi sijawahi kuona hata mtaani kwetu, sijawahi kuona. Sijawahi kuona madiwani wakizungumza na wananchi. Kidogo kidogo sana wenye viti na watendaji. Hawa madiwani nini kazi yao? Ni kula posho tu. Mimi ni mchungaji wa taifa, lakini ni mbunge wa akiba wa jimbo la Kibamba. Ninauliza, Chama cha Mapinduzi hakina wanasiasa? Siwezi nikawalaumu wabunge kwa sababu wako bungeni wakiwakilisha wananchi. Swali langu kwa madiwani, sijawahi kuona diwani akifanya mikutano, sababu diwani wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa azungumze na wananchi wake wa kata yake, ili sasa diwani awaeleze wananchi namna utendaji wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan unavyoendelea kuwa mkubwa, awaeleze mafanikio ambayo tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya kwa Watanzania. Ninapata ukakasi, madiwani wako wapi? Wenye viti wa serikali za mtaa hatuoni wakifanya mikutano, wakizungumza na wananchi, kuwaeleza utendaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulipofikia. Sijaona. Sijaona. Swali, wao si wanasiasa? Niombe sasa nichukue nafasi hii kuzungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninashauri madiwani wasiotekeleza ilani na kuwaeleza wananchi wao namna ya utendaji wa Mheshimiwa Rais ulipofikia, naomba wavuliwe, wanyang'anywe wanachama, wanyang'anywe wanachama ili udiwani uchukuliwe na watu wengine, waingie madiwani wapya, ili madiwani wapya hao wasimame kukisemea chama Na kuisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina sababu ya kuzungumza haya. Madiwani wamelala, asilimia kubwa ya madiwani wamelala, na wengine inasemekana toka wamechaguliwa kwenye udiwani hawajawahi kurudi kuzungumza na wananchi wao. Miundombinu, barabara za mtaa zimetelekezwa, madiwani hawaonekani, wenye viti baadhi yao hawaonekani, mikutano ya mara kwa mara ipo, lakini kwa wenye viti naweza pia nikawatetea kwa sababu inaonekana baadhi ya watendaji, maafisa watendaji wa kata, wa mitaa wamekuwa wakifanya majukumu ya wenye viti.